Yo, Mr. Boy.
Naam, tangu isemekane kwamba Baby na Oga Obinna ati kwamba wameachana, maneno yamekuwa mengi sana, wengi wakimkashifu, mbona umeachana naye? Wengine wakiuliza pia itakuwaje, ataweza kusurvive nini? But of late, siku kama ya jana hivi, wengi wamekuja na topic ingine mpya sana wakiuliza, je, Omar ni nani? Manake kumekuwa na fununu kwamba ati sijui anataka kumuoa nini. Ningependa nikusomee maoni ya watu, maneno yasinitoke kinywani. Tunaona kama Grace anamwambia, changing to Islam or Jehovah Witness is your choice. Wamunyi akamwambia unataka kuolewa na Omar si ndio? Alafu pia akacheka pale. Mercy akamwambia kama ni Jehovah Witness ni sawa, but kama ni Muslim a big no. Huyu akaweza kuulizwa na watu sababu ya kuwa Muslim ni gani ama shida ni gani? Ila akajibiwa vilivyo pale. Anastasia akamwambia change na ujue wakati wa Ramadhan utakufa kwa sababu wewe ni Mluhya au unawezana na kufunga. Anyway, it depends with you. Mwingine pia akamwambia unataka kuwa Muslim si ndio baby? Sijui wengi wakakuwa wamekuwa concerned kwa nini hivyo, ila baby unajuanga na kwa sometimes wa utani sana. Kariondo akamwambia kama ni kuenda kwa Jehovah Witness ni sawa, at least we are all communicating the same language, but from Christianity to Muslim hiyo nayo hapana. Naomi akamwambia Omar anafanya mambo yake, akampigia makofi pale. Mwishowe akacheka kaeka vimoji vya makopa kopa pale. Shishtari akamwambia kama ni Jehovah Witness ni sawa. Lilian Muhonja akamwambia na kungojea huku kwetu kwa mlango ututembelee. Mwingine akamwambia hiyo ngumu ni ya ngumu. Aha, manake sijui gani hiyo. Ni maoni ya kumshauri pale dem wa Facebook kwa na kwamba asiingie Jehovah, nini Muslim ati asiingie Jehovah Witness. Mwingine akamwambia halafu na mkiachana utapelekana wapi na dini ya Misabwanda jamani? Kauliza swali nzuri pale. Ni maoni wengi wamechangia kutokana na hilo. Maoni yako sijui ni yapi? Comment there below.